Na mwanamichezo, hivi ndivyo namna hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao mapema wamejitokeza, lengo ni kupanga foleni na kuingia ndani kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ambao unapigwa majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya dimba hili. Tayari foleni zimeshaanza kupangwa na nje ya uwanja kumejaa. Foleni zimefika mpaka barabarani na mashabiki wako tayari kuingia ndani kwa ajili ya kutafuta nafasi na kusubiri muda husika wa mchezo. Mpenja TV tuko hapa, lengo kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea kwenye mchezo huu kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Hii ni hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Wasaa kuwasikiliza baadhi ya wadau wa michezo ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba hili kufahamu matumaini yao na maoni yao husika kuelekea mchezo wa leo. Hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya USM Alger, fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hii ni vibe la wanamichezo ama mashabiki wa Young Africans ambao linaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona, haya ni matukio ambayo yanaendelea nje ya uwanja huu. Furaha ni kubwa na matumaini yao ni makubwa, na wamejitokeza kwa wingi sana mapema asubuhi ya leo kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger. Hawa ni mashabiki wa Young Africans na hawa wana matumaini makubwa ya timu yao kubeba kombe la shirikisho msimu huu. Mpinzani USM Alger kutoka Algeria, na hawa ndio ambao wanategemewa kujaa uwanjani na kushuhudia timu yao kikimenya dhidi ya USM Alger majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kwema kwema, salama.
Kwema kama kawaida. Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hivi namna ambavyo hali ilivyo hivi, mashabiki wa Young Africans mna matumaini gani mchezo wa leo?
Matumaini ni yale yale ambayo tulianza nayo toka kipindi kile tunaanza mtoano, tukafika makundi, tukaingia robo, tukafika nusu na leo tuko fainali. Matumaini ni yale yale ya ushindi popote tutakapoenda.
Kwa nyomi hili dimba linajaa
Dimba mapema tu ili. Dimba ili mpaka saa 7 shughuli hamna hapa.
mpaka saa 7.
Shughuli hamna.
Sasa bado ni asubuhi ujue.
Bado ni asubuhi saa 4. Saa 4 na mimi nimefika hapa toka saa 1 nipo hapa.
Saa 1 na hujaingia ndani.
Mapema sana. Sijaingia, sijajua na maana gani, lakini tusubirie uongozi wa serikali yetu.
Okay. Sawa. Leo hamna ngapi na nani ambaye unatamani aingie kambani?
Mimi bwana leo kila so leo toka juzi nikilala, yani usingizi wangu unanijia kabisa, goli tatu zinapatikana.
Tatu.
Tatu zipo kabisa.
Tatu ngapi?
3-0. Sisi uwaga tukishinda tu, yani sisi tukishinda uwaga hatumpagi mpinzani wetu apate goli nyumbani. Ndo tulivyo. Tunashinda goli 3-0 ili tupate urahisi wa kwenda kule kwao. Twende tukashinda, yani hata tukifunga goli 2 ubingwa tumechukua.
Sawa sawa. Na kombe la shirikisho msimu huu mnalileta nyumbani.
Uhakika, yani uhakika unakujaje? Kwa sababu ukiangalia trend ya timu yangu toka nilipoanzia, nimeanzia pagumu na nimeishia pagumu. Kwa hiyo mimi nitaendeleza ugumu wangu ule ule, sehemu ngumu naenda kushinda mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Watanzania, cha msingi leo tuje uwanjani, cha kwanza tuje uwanjani tujae, tusubiri saa 10, Mwarabu kakukuluka.
Mara ngapi?
Kaingia mwenyewe kwenye mfumo. Kakukuluka, kaingia mwenyewe kwenye mfumo.
Amejaa.
Kajaa kwenye mfumo. Yaani kazunguka, kazunguka, zunguka, kajaa mwenyewe kwenye mfumo.
Ule ule.
Akaingia taifa hapo. Anapigwa chuma tatu, tukaenda kule sare, kazi tumemaliza.
Sawa. Hongera sana, kila la kheri kuelekea mchezo.
Mimi nawaambia Tanzania wasio na wasiwasi. Yanga tupo kwa ajili ya kuinua bendera ya nchi Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla ya watu weusi. Maana unajua Waarabu hao wanatuzingua, unajua wanasema oh, kila siku wao kwamba si wao, wao sio wa Afrika si na nini.
Kila siku wao.
Sisi sasa leo ndio tunataka tuoneshe Afrika nzima kwamba Yanga ni timu gani.
Sawa. Bwana mjomba, sogea hapa tuzungumze vizuri uonekane pale uzuri.
Waje.
Hii jezi sawa ni ya njano, inaashiria Young Africans lakini sio ya Yanga.
Ndiyo.
Uzi wa Yanga uko wapi?
Yaani mwanangu, swala la maendeleo wala halinaga chama.
Swala la maendeleo
Unanielewa? Halinaga chama. Hii haijalishi. Hii rangi ya njano. Hii swala la jina hapo ili sikutishe. Sio tunataka tuende huko tukawapiga watu goli nyingi, watu tushangilie kama zote yani.
lisimtishe. Swala la jina lisimtishe.
Hadi swala la jina hili sikutishe.
Sawa. M5. Umekuja mwenyewe? Umekuja mwenyewe, fanya hivi.
Mimi nimekuja kivyangu mwanangu.
Mama Chanja kwa wapi?
Sehemu ya starehe usije na mkeo, unaweza ukamkataa.
Nakubali.
Ukija unakuja menia kwa sababu unakutana na watoto wazuri, mkeo mbaya.
Nakubali. Mambo sijakawa mengi.
Mambo asija akawa mengi, ukashangaa baba fulani, mbona uniangalie mimi unamwangalia huyo? Tayari ugomvi huo.
Sawa. Hamna goli ngapi leo?
Hapa mimi naziona goli tatu na kuendelea.
Wengi mnasema tatu. Shekhe wewe tatu umeziona wapi? Tatu umeziona wapi?
Kaka, hata wewe unamsikia sijui shehe haya anafanya utabiri, hakuna sehemu alipoziona, lakini anazungumza tu bwana goli tatu, lakini hajaziona na zinakuja kweli.
Zinakuja kweli. Sawa, mimi nipangie kikosi sasa.
Hilo swala la kupangiana kikosi,
Nakupa nafasi, nakupa nafasi. Nyota ambao wanatamani waanze.
swala la kupangiana kikosi hapo ndo umeharibu.
Mshaharibu.
Hapo umeharibu.
Uwajui majina.
Hata kama nawajua lakini sio kwa kupanga kikosi.
Sawa, hongera sana, kila la heri kuelekea mchezo.
Mwanangu bigi hapo. Tuko pamoja, utakuja kushangaa Mwarabu anakufa tatu afu wewe mwenyewe unashangaa.
Mimi sitashangaa.
Mvua si imeanza saa 11 hii. Na wale mabwana siku zile hivyo hivyo walikuja. Wamechezea kwanza mvua, wakategemea kwamba watatoboa, mwisho wa siku wamenaniliwa. Mganga wa Simba tumemchukua sie.
Mnaye.
Tunaye sie.
Sawa, mjomba, ngoja tumalizie hapa.
Huyu hapa.
Bana, huyu mwanao basi na shaka.
Niambie.
Bwana huyu ana jezi, wewe unayo.
Yes.
Mtafutie mwanao jezi.
Huyu jezi anayo. Ameamua tu kutoka hivi leo. Kwa swala la jezi usio na wasiwasi nalo.
Ameniambia jina lisimtishe.
Jina lisikutishe. Angalia rangi hizi. Hii ina nyeusi, ina njano nini? Inawakilisha kila kitu.
Mule mule.
Mule mule.
Sawa.
Hajapotea sana.
Yeye amesema mnashinda tatu, kwako ngapi?
Ni hizo hizo. Hizo hizo.
Sawa.
Hizo hizo.
Kwa namna ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi, dimba linajaa leo.
Dimba linajaa. Tokea juzi full house. Tokea juzi tiketi full house.
Lakini mvua inanyesha na bado hamuondoki.
Hatuna shida. Yaani nyeshe isinyeshe, si hatuna shida leo. Si unaona? Tunaloa, tunakauka, tuko hapa hapa.
Hata mimi naloa.
Mpaka azima yake itimie. Baba, sisi tunataka tuchukue kombe. Hatutaki chochote kile. Tunataka tuchukue kombe na hawataamini.
Sawa.
Shughuli inaanzia hapa, tunaenda kumalizia kwao. Yaani sisi nyumbani ndo kama nyumbani na ugenini ndo kama nyumbani.
Sawa.
Sisi Yanga Afrika. Una rekodi hiyo unaijua, lakini Yanga Afrika michezo yote iliyocheza ya kafu imepoteza mechi moja tu. Najua si Monastiri. Basi zingine zote tumeshinda. Na hiyo moja tumetoka sare tu basi. Basi zote hizo. Umeelewa sijui? Kwa rekodi hiyo, wewe nani anatushia sisi?
Mimi sijui. Sijui.
Hakuna anayetutisha, ndio maana tunacheza finali sisi leo. Umeelewa? Finali ya kwanza inamaliza hapa na tunamaliza shughuli hapa.
Mtachezaje mkishinda hapa?
Nakwambiaje? Uko kwao tutachagua tucheze vipi?
Sawa.
Unajua kilichotokea kwa Monaco? Unajua tulipocheza kule? Shughuli tulimaliza hapa. Kule tukaenda kuenjoy. Umeelewa? Tukatulia tu, tunasubiria waje wanakuja tunatupa tunapiga goli. Tukatulia. Shughuli imemaliza. Na shughuli tunamaliza hapa. Kule tunaenda kutembea tu.
Hongereni sana, tukae kwenye foleni tuingie ndani sasa.
Haina tatizo, haina tatizo.
Kila la heri.
Inshallah.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.